Wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile hela ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna. Naomba msaada kwa yeyote ambaye anaweza kumsaidia mtoto wangu, naombeni msaidie.
Ana umri wa kwenda shule lakini ameshindwa kusoma kwa sababu ya tatizo hilo.
Taasisi ya moyo ina zaidi ya watoto 1500 ambao wanahitaji upasuaji wa moyo. Upasuaji huu lazima ufanyike haraka ili kuweza kuwaokoa watoto hawa.
Mwanangu hawezi kucheza kama watoto wengine, hawezi kwenda shule, ni wa kulala tu, hawezi kula vizuri, akila kidogo anadai ameshiba. Naombeni msaada mwanangu atibiwe.
Mwanangu alianza kuumwa 2022, daktari akasema huyu mtoto ana shida, ana tundu kwenye moyo na mshipa wa damu unaoenda kwenye mapafu ni mwembamba.
Mtoto wangu huyu tokea azaliwe ni wa kunisumbua, na kweli wamempima wamekuta na matobo kwenye moyo, lakini sina uwezo. Ninapata kipato cha pesa ya kula tu kujikimu vimatumizi vidogo vidogo. Mume wangu amefariki mwaka jana mwezi wa 7. Sina makazi, tumepanga. Nilikuwa naomba atakayeniona aguswe tu na moyo wake, kwa sababu sote ni binadamu.
Kwa sasa serikali inagharamia zaidi ya 70%, lakini bado tuna uhitaji wa 30%.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI kwa kushirikiana na Heart Team Africa Foundation imeandaa harambee muhimu tukifanyika tarehe 2 Novemba 2024 katika hoteli ya Johari Rotana, Dar es Salaam. Harambee hii inaandaliwa kwa lengo la kukusanya 30% ya gharama matibabu sawa na shilingi milioni 4 kwa kila mtoto. Ninaomba Watanzania wote, wafanyabiashara, taasisi binafsi na za serikali, vilabu vya michezo, asasi za kiraia, vyombo vya habari na mabalozi mbalimbali, tuunge jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika harambee hii ya kuokoa maisha ya watoto wetu kupitia kauli mbiu tia nuru, gusa moyo, leta matumaini kwa watoto. Mgeni rasmi katika harambee hii anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4.
Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda lipa namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: